Hii ni AyoTV Updates, mimi ni David King. Aliyekuwa jaji wa Mahakama Kuu Upendo Msuya amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Alimwomba Rais JPM kujiuzuru mwezi Mei 2017 akaruhusiwa. Kamati ya rufaa ya nidhamu ya TFF imeridhia Yusuph Kitumbo aendelee na kifungo cha maisha kutojihusisha na soka kwa kosa la kupanga matokeo. Kamati ya rufaa ya nidhamu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imemfutia adhabu ya kifungo cha miaka 7 wakili Damas Ndumbaro. Mfanyabiashara Yusuf Manji anayekabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ameshindwa kufika mahakamani kutokana na kupelekwa taasisi ya moyo JKCI kutibiwa, wenzie wamefikishwa Kisutu leo. Daktari bingwa wa magonjwa ya moyo taasisi ya Jakaya Kikwete JKCI Pedro K Pallangyo ameshinda tuzo ya watafiti vijana wa Kiafrika mwaka 2017. Maafisa kutoka hifadhi ya taifa ya Garamba nchini Kongo wamesema kuwa tembo 45 wameuawa na waasi wa kundi la LRA tangu mwanzoni mwa mwaka 2017. Viongozi wa mashtaka nchini Ujerumani wanachunguza kama msichana miaka 16 kutoka Ujerumani amejiunga na kundi la magaidi wa Islamic State. Ripoti ya maafisa wa usalama nchini Afghanistan zinasema ndege ya makamu wa rais Abdul Dostum imezuiwa kutoa nchini humo wakati akitokea nchini Uturuki. Mahakama ya uhalifu wa ICC itajadili kama itamwachia kwa dhamana aliyewahi kuwa rais wa Ivory Coast Laurent Gbagbo anayeshikiliwa nchini Uholanzi. Ikulu ya White House Marekani imesema ni kweli Rais Trump alikutana mara mbili na Rais Putin wa Urusi, japo haijawekwa wazi walichokizungumza. Wachunguzi wa mauaji ya wataalamu kutoka Umoja wa Mataifa waliouawa nchini Kongo wanasema kuwa kuna uwezekano wanajeshi wa serikali walihusika. Utafiti umeonyesha mashabiki wengi wa soka wanataka kombe la AFCON lifanyike kuanzia Juni badala ya Januari na iwe kila baada ya miaka miwili. Na Rais Trump ameonyesha hasira yake na kukata tamaa baada ya chama cha Republican kushindwa kuibadili bima ya afya ya Obamacare kwa miaka 7. Kwa updates nyingine kama hizi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo.